أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani tukiongozwa na taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, na tulisimama katika aya ya 71 katika darasa lililotangulia. Aya ya 72, Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ummati Muhammad tuwe macho, tuwe macho na njama na mipango na mikakati ya Mayahudi na Manaswara, ambao wao lengo lao na madhumuni yao kama alivyotwambia Subhanahu wa Ta'ala, wanatamani sisi tuwe makafiri. Katika hiyo aya iliyotangulia ya 69, Subhanahu wa Ta'ala ilo ameliweka wazi, ameliweka wazi juu ya mikakati na mipango ya makafiri dhidi yetu. Anasema wadda taifatun min ahli alkitabi, wametamani. Wadda fi'lu madhi, kwa maana hili hawakulitamani leo, karibu yao hiyo ndiyo mikakati na mipango yao toka mababu na mababu zao dhidi yetu. Anatuambia Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe macho na tuzinduke. Wadda taifatun min ahli alkitabi, limetamani kundi la Mayahudi na Manaswara. Na hili linalotamani sio lile kundi la Mayahudi na Manaswara wala lahoi. Mayahudi na Manaswara wanaotamani ni wale waliokuwa na mamlaka na uwezo na mikakati. Kwa hivyo hawa ni watu wakubwa, sio watu wa huku mtaani. Mayahudi na Manaswara walio wakubwa, walio na mipango, walio na mamlaka, ndio anaotwambia Allah wametamani hao taifatun min ahli alkitabi lau yudhillunakum, wanatamani wapate nafasi ya kuwapoteza. Kwa hivyo kwa kila mipango na kampeni wanayo, malengo yao makubwa sisi ummati Muhammadi tupotee kama walivyopotea wao, tule hasara kama walivyokula hasara wao.
Kwa hivyo hili anatutaka Mwenyezi Mungu tuwe macho. Kwa bahati mbaya sana tunakoroma. Kwa hivyo aya inayofuata hii aya tuliyosema ya 72, Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia waqalat taifatun min ahli alkitabi, limesema kundi la Mayahudi, limesema kundi la Manaswara. Makundi mawili haya kila mmoja kwa wakati wake na kampeni zake, anawaambia watu wao wa kawaida, min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, iaminini dini ambayo walioiamini wale ambao wamekiamini kitabu kilichoteremshwa kwa Nabii Muhammad. Ahlul kitabi wanaambizana aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, kiaminini kitabu kilichoteremshwa kwa wale walioamini kumwamini Nabii Muhammad kuwa ni mtume. Na nyinyi wafuasi wetu onyesheni kuwa mmekiamini, mmekikubali, mmeikubali dini yao, swalini nao, fanyeni ibada nao, muonekane kama na nyinyi miongoni mwao. Ndio anachotusimulia Allah hicho. Qalat taifatun, limesema kundi, min ahli lkitabi, katika Mayahudi na Manaswara, aminu, aminini, aminini billadhi, kukiamini kile kitabu ambacho unzila, kilichoteremshwa, ala alladhina amanu, kuteremshiwa wale walioamini kumuamini Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa Allah. Kiaminini kitabu kile wajha nahari, mwanzo wa mchana, kiaminini asubuhi, swalini nao, fanyeni nao ibada mchana kutwa, wakfuru akhirahu, lakini njooni mukikatae kitabu kile mwisho wa mchana. Laallahum, kwa kampeni hii tunawatarajia waumini, yarjiuna, wataiacha dini yao na wao watatoka. Wenzetu wanakaa katika maeneo yao, wanapanga mikakati yao kwa umoja wao, pamoja na kwamba matawi yao yako tofauti tofauti, lakini wanapanga, wana mikakati dhidi yetu Waislamu. Siri hii tusingeliijua kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea wazi hili. Lakini bahati mbaya, pamoja na kwamba Mungu ametupa siri hii, hatumuamini Allah Tabaraka wa Taala, tukawaona makafiri ni maadui zetu, badala yake makafiri tunawakumbatia na athari inaonekana kama alivyotwambia Bwana Mtume. Tayib, qalat taifatun, limesema kundi, min ahli lkitabi, katika Mayahudi na Manaswara, aminu, aminini, billadhi, kukiamini kile kitabu ambacho unzila ala alladhina amanu, walichoteremshiwa waumini katika ummati Muhammad, wajha nahari, kiaminini mwanzo wa mchana, wakfuru, na mukikatae na kukikufuru, akhirahu, mwisho wa mchana, La'allahum, kwa kufanya hivyo tunatarajia kwa upande wa waumini, yarjiuna, wataiacha dini yao wakiamini kwamba hawa Mayahudi wamepewa vitabu kabla yetu, hawa Manaswara wamepewa vitabu kabla yetu. Kwa kuingia katika Uislamu hata siku moja haikumaliza, au wiki moja haikumaliza, au mwezi mmoja haukumaliza, wametoka. Maana yake baada ya kuingia katika Uislamu wameona kasoro za Uislamu na kwamba si dini ya haki, ndiyo maana wakatoka. Hiyo ndiyo kampeni yao. La'allahum, tunatarajia kwa waumini hawa, yarjiuna, watauacha Uislamu watufuate sisi katika Uyahudi au katika Unaswara. Al-Imamu Ibn Kathir anatuambia wa hadhihi makidatun, hii ni mipango mkakati. Wa hadhihi makidatun, hii ni mipango madhubuti, mipango mkakati. Araduha, wameitaka na kuipanga ahlul kitabi, lengo lao nini? Liyulabisu ala dhuafai minan nasi amra dinihim, ili wawababaishe wale waumini ambao imani yao bado haijastakiri, imani yao bado haijaota mizizi. Wakiona hili linatokea kwa ahli kitab, na wao watauacha Uislamu. Wa huwa annahum tashawaru bainahum, na hili halikuja kwa bahati mbaya, bali Mayahudi waliweka kikao, Manaswara waliweka kikao, wakashauriana baina yao, an yudhhiru limana, ili watuchachafe sisi Waislamu, wadhihirishe kuwa wao ni waumini. Awala nahari, mwanzo wa mchana, wayusallu, vile vile waswali, ma'al muslimina, pamoja na Waislamu. Fa idha jaa akhiru nahari, ukifika wakati wa jioni, sio sharti kuwa siku hiyo hiyo lakini kinachokusudia kuingia na kutoka, inawezekana ikawa baada ya mwezi wakatoka, inawezekana baada ya siku 5 wakatoka, inawezekana akaingia leo kesho akatoka. Sio lazima kuingia asubuhi na jioni wakatoka, ili mradi mipango imesukwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ananong'ona na sisi hapa msikitini tuijue mipango ya makafiri. Makafiri ni makafiri tu. Wayusallu, wawe wakiswali, ma'al muslimina. Fa idha jaa akhiru nahari, utakapokuja mwisho wa mchana, irtaddu ila dinihim, wartaddi, warejee katika dini yao. Liyaqula aljahalatu minan nasi, ili wapate kusema wale waliokuwa hawafahamu kitu katika watu, innama, hakika si vingine, innama, hakika si vingine, raddahum, lililo warejesha wao, ila dinihim, katika imani yao na dini yao. Kilichowarejesha nini? Ittilauhum, ni kule kugundua kwao, ala naqisatin wa aibin fi dini lmuslimina, wamegundua Uislamu una kasoro, wamegundua Uislamu una aibu, ndio maana wameingia Walipogundua aibu wakatoka. Kwa hivyo tusiingie wale waliokuwa hawajaingia katika Uislamu katika jamii nyingine, na wale waliokuwa Waislamu wenye imani dhaifu wanatoka katika Uislamu baada ya kuwaona Mayahudi na Manaswara wameingia wametoka. Kwa hivyo hii ni moja ya mipango mkakati. Ibnu Kathiri anatusimulia hivyo akinukuu maelezo ya hii aya ya Allah kwamba haya hayatokani na bahati mbaya, bali wenzetu wanakaa vikao. Lakini sisi Waislamu, kikao gani kinachokaa kwa mkakati wa dini yetu? Kikao gani kinachokaa kwa mipango ya kuwavuta wasiokuwa Waislamu waje katika Uislamu? Vikao vyetu sisi au elimu yetu sisi, hasa katika zama zetu sisi, ni elimu iliyokuwa ya kutoana makosa. Hii itakuwa radi kwa Shaarani, hii itakuwa radi kwa Msallam, hii itakuwa radi kwa Shekhe nani wangu Othmani Maalim, hii itakuwa radi kwa huyu, hii itakuwa radi kwa Msabaha. Hicho ndi kilichokuwapo wanawazuoni wetu sisi kumtizama Shaarani alikosea irabu mahala gani, anaandikiwa darsa zima, radi anarejewa Shaarani kwa sababu amesema usitembee katika swala kama unakwenda sokoni. Radi inawekwa hapo, na hairuhusiwi katika swala kutembea kama unakwenda sokoni, kama wanavyofanya baadhi ya wenzetu kuitafuta stara. Stura ile satru ile, ima nguzo ima ukuta. Sehemu kubwa stara ya sasa ni hii mistari iliyowekwa. Maana ya stara kumfahamisha mtu mwingine, eneo hili nalitumia, usipite. Kwa hivyo kutafuta stara ni sunna, lakini kuihifadhi swala isibatilike ni wajibu. Basi tunatafutiwa radi. Tayib, anatuambia hivi Mwenyezi Mungu, wenzetu wako katika mikakati. Tayib, qul la'allahum yarji'una wala tu'minu. Wanaendelea kuhamasishana Mayahudi, wanaendelea kuhamasishana Manaswara, wanatumia la ya nahai, wala tuuminu, wala msije mkaamini kupatikana mtu mkweli, kupatikana mtume, kupatikana dini ya kweli, illa liman tabia dinakum, isipokuwa anayeweza kuwa mkweli, anayeweza kuwa mtume wa kweli ni yule anayekwenda sambamba na dini yenu. Mtu yoyote aliye nje na dini yenu hawezi kuwa mkweli. Huo ndio msimamo wa Mayahudi na Manaswara. Hata kama unasikia tunapendana, hata kama unawasikia tunaaminiana, tunaimariana na kadhalika, lakini mkakati huu anatunong'oneza Allah tabaraka wa taala. Huu ndio wanaokaa nao katika vikao vyao. Wanaambizanaje? Wala tuuminu, wala msimuamini, kwa maana msimuone mkweli. Hakuna mkweli ila isipokuwa mkweli mwaminifu. Liman, ukweli uko kwa yule ambaye kwamba tabia dinakum, yule anayefuata dini yenu. Kwa hivyo Waislamu kwa wao si wa kweli, eh? Hata awe mkweli kwa kiasi gani, hata anyanyue msahafu kuwapa, kwa wao Waislamu sio wa kweli. Kwa wao mkweli mwenye kufuata dini yao.
Tayari eh? Tayib. Wala tuuminu, wala msimuamini. Mayahudi, Manaswara wanaambizana katika vikao vyao, musimuamini ila isipokuwa liman, mumuamini yule ambaye tabia dinakum, anayefuata imani yenu. Hata kama atakuja mtume, maadamu hendi sambamba na dini yenu, mtume huyo si mkweli. Hilo ndilo wanalolikusudia eh? Hadha, mfasiri anatuambia maneno haya min tatimati kalami lyahudi wannasara, ni katika jumla ya maneno ya Mayahudi na katika jumla ya maneno ya Manaswara. Hakahu Allahu anhum, Mwenyezi Mungu ameyanukuu kutoka kwao, anatusimulia. Hii ndiyo mikakati yao na hii ndiyo imani yao. Nyinyi waaminini mtakavyowaamini, wakumbatieni mtakavyowakumbatia, wapendeni mtakavyowapenda. Mkakati wao wao wanaambizana, hapatikani mkweli, hapatikani mwaminifu, haipatikani dini ya kweli itakayokuwa nje ya dini yenu. Tayib. Kwa hivyo msiamini kwamba atapatikana mtu mkweli kupitia nje ya dini yenu. Walmaana, na maana ya aya, Shekhe Muhammad anatuambia la tusaddiqu. Allah anakusudia kutwambia walivyosema Mayahudi, la tusaddiqu, musimsadikishe yoyote, wala tudhihiru sirrakum, wala musimpe siri yenu, wala tatmainnu li ahadin, wala musipate uaminifu na utulivu kwa mtu yoyote mkamuamini, illa idha kana ala dinikum, isipokuwa atakapokuwa Myahudi kama nini. Siri yenu musimpe mtu yoyote, musimuamini mtu yoyote, musimsadikishe mtu yoyote, wala msipate utulivu kwa mtu yoyote yule ukajihisi uko katika amani, isipokuwa awe Myahudi kwa Mayahudi, isipokuwa awe Mnaswara kwa Manaswara. Kwa hivyo sisi wasiokuwa Waislamu hawatuamini, pamoja na kwamba sie tunawaamini wao. Hii ni mikakati yao. Qul, anaambiwa Bwana Mtume, na kwa kuwa Bwana Mtume leo tunasema hayupo wa kuweza kusema maneno haya, kuambia Mayahudi, kuambia Manaswara, ni kazi hii yangu mimi na wewe, na kila Muislamu anatakiwa aseme waziwazi, asisemee katika kibuyu. Aseme maneno gani? Innal huda, hakika ya uongofu, hakika ya dini ya kweli, hakika ya kitabu cha kweli, huda Allah, uongofu ni wa Allah, uongofu ni wa Allah. Qul innal huda huda Allah, uongofu ni uongofu wa Mwenyezi Mungu, hidaya ni hidaya ya Mwenyezi Mungu, utume anatoa Mwenyezi Mungu. Sema hivyo mahala popote, usiogope. Ay qul lahum ya Muhammad, alhuda, uongofu, laisa biaidikum, hauko katika mamlaka yenu. Dini haiko katika mamlaka yenu, utume hauko katika mamlaka yenu, uteremshwaji wa vitabu hauko katika mamlaka yenu. Innal huda huda Allahi, ay laisa biaidikum wa innamal huda huda Allah, Uongofu ni wa Allah, yahdi man yashau, yeye humpa hidaya anayetaka hidaya, anamuongoza ila iman, anampeleka katika imani anayoiridhia Allah. Wayuthbituhu alaihi, alafu anamthibitisha katika imani hiyo, kama hadal mu'minina, kama alipowapa hidaya waumini. Waumini tusiwe na shaka, tusiwe na wasiwasi, tusiwe na hofu yoyote. Tuko katika muongozo aliyouleta Allah subhanahu wa ta'ala, na muongozo huu ndio anaouridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama twaweza tukaonekana katika jamii ni watu dhaifu na dhalili na duni, lakini huu ndio ukweli. Usiyumbe, asikuchezee mtu katika imani yako. Ukiwa Unguja shika imani yako, ukiwa Dar es Salaam kamata imani yako, ukenda Mwanza inasie imani yako, ukenda Ulaya ivae imani yako. Innal huda huda Allah, hidaya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukayumbayumba. Alhuda laisa biaidikum, tuambie makafiri, hidaya haiko katika mamlaka yenu. Wa innamal huda huda Allahi yahdi man yashau, Allah anampa hidaya amtakaye ila limani wa yuthbituhu alaihi kama hadal mu'minina, kama alivyowapa hidaya waumini. Waljumlatu, na maelezo haya, innal huda hudallahi, maelezo haya jumlatun i'tiradhiya, ni maneno yaliyokuja kati kuja kuiziba kauli ya Mayahudi na Manaswara waliosema musimuamini mtu yoyote kuwa yuko katika dini ya haki au ana ukweli wa aina fulani, illa liman tabia dinakum. Mwenyezi Mungu akayaleta maneno haya haraka kuyajibu maneno haya ya makafiri. Sawa, anayajibu maneno hayo ya makafiri. Jumlatun i'tiradhiya. Thumma dhakara taala, kisha Allah subhana akataja baada dhalika al-i'tiradhi, baada ya jumla hii ya i'tiradhiya, baqiyata kalami lyahudi, baki ya maneno ya Mayahudi, baki ya maneno ya Manaswara. Faqala, anasema subhanahu wa ta'ala, kuyanukuu maneno ya Mayahudi yanaunga wapi? Wala tuuminu illa liman tabia dinakum an yu'ta ahadun mithla ma utitum, musije mkaamini kwamba kuna mtu yoyote atakayekuwa nje ya dini yenu, atakayepewa hidaya, atakayepewa dini mfano wa dini muliopewa nyinyi, hapatikani. Msiamini. Hiyo ndiyo akida wanayonyeshwa, ndiyo akida wanayonyeshwa makafiri katika mikakati yao na mikutano yao. Wenzetu wanapanga, lakini Waislamu hatupangi, na tukijaribu kupanga miongoni mwetu sio tunasimama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwetu ndio tunayetoka na ujumbe wa kuwapelekea hao makafiri, kuna fulani, kuna fulani ana wazo fulani, inaelekea anataka kugawa umoja uliopo. Umoja uliopo sisi tunazungumzia kwanza dini yetu. Kila mmoja anazungumzia chake. Mwenye dini anazungumzia dini, na wasio dini wanazungumzia umoja wao nje ya dini. Iweje wewe mtu wa dini ukauzungumzie umoja wa wasiokuwa na dini?
Unafahamu? Kwa hivyo Waislamu tumekosa nafasi au wakati wa kukaa kama Waislamu tunatafakari nini kuhusu dini yetu. Wenzetu ni hawa, anatusimulia Allah. Sisi kama mkutano mkubwa ni wa siku ya Ijumaa, na hutuba zenyewe zimeandikwa toka mie sijazaliwa. Umefahamu? Nishakuja Ijumaa mpaka sasa hivi Sheikh Khatibu akipanda tu mie ninajua hutuba hiyo alisoma mwezi uliopita, nalala kabisa, nangojea kadi qamati swala, kadi qamati swala, kwa sababu hana hutuba nyingine anayonambia. Pamoja na kwamba kuna matukio yanayotokea yanataka yaelezwe, Waislamu waelewe kuna korona, Waislamu wafanye nini? Kuna mahoma mengine yamezuka, Waislamu wafanyeje? Kuna sensa inakuja, Waislamu wawe na msimamo gani? Wahisabiwe, ndio inavyopasa, wajulikane ili huduma zipatikane. Huo ndio Uislamu, haukulala ukabaki nyuma. Lakini sisi Waislamu hatuko hivyo. Tayib. Kwa hivyo wanaambizana, msije mkaamini an yuuta ahadun, kwamba kuna mmoja yoyote atakayepewa mithla ma utitum, mfano wa kile ambacho nyinyi mmepewa. Msiamini. Au yuhajukum inda rabbikum, kama hamkuwa na msimamo huo, waumini watakuja kuwahojini siku ya Kiyama mbele za Mwenyezi Mungu. Ayaqulu lyahudu ba'dhuhum li ba'dhin la tusaddiqu illa liman tabi'a dinakum wandhuru, na angalieni sana wanaambizana, kuweni macho sana wanaambizana, fi manidaa nubuwa, kuhusu mtu yoyote atakayedai unabii, yoyote atakayedai unabii. Fa in kana muttabi'an lidinikum, ikiwa anafuata dini yenu ya Kiyahudi, fasaddikuhu, mkubalini huyo ni mtume wa kweli. Lakini wa in lam, anasema wa illa, kama hafuati Uyahudi, fakadhibuhu, semeni huyo muongo, mkadhibisheni, mkadhibisheni huyo. Maadamu hafuati Uyahudi, msimsadikishe. Wala tuqiru wala ta'tarifu, musikiri wala yani yote msikiri li ahadin, kwamba kuna mtu yoyote binubuwa atapewa utume, illa idha kana ala dinikum, isipokuwa atakapokuwa yuko katika dini yenu. Khashiyatan an yu'ta ahadun mithla ma utitum wa khashiyatan an yuhajukum bihi inda rabbikum fa idha aqrartum binubuwati Muhammad, kama mutaukubali utume wa Mtume Muhammad, walam tadkhulu fi dinihi, ikawa hamkuingia katika dini ya Muhammadi, takunu lahu lhujjatu alaikum yauma alqiyama, Muhammadi na wafuasi wake watakuwa na hoja juu yenu siku ya Kiyama. Wa gharadhuhum, na madhumuni ya maneno yote hayo, nafyu nubuwati an rasulillahi, kukataa utume wa Mtume Muhammad. Mayahudi hawautaki utume wa Mtume Muhammad, Manaswara hawautaki utume wa Mtume Muhammad. Wakiukataa utume wa Mtume Muhammad, maana yake Mayahudi hawaikubali Qur'ani aliyoteremsha.
Wa Nabii Muhammad. Manaswara wakiukataa utume wa Mtume Muhammad, maana yake hawaikubali Qur'ani aliyoteremshiwa Nabii Muhammad. Kwa hivyo hata wewe ukanyanyua ukasema naapa, wao hawaamini kama unaapa kwa kitabu. Wao wanaamini maadamu ndo anajiona dini yake basi, lakini wao hawaamini kama wewe unaapa kwa kitabu, kwa sababu hawamuamini Mtume Muhammad. Angalau sisi tunamuamini Mtume Isa. Lau ingelikuwa ile Injili au Taurati inayoapiwa ndiyo ile original, tungeliamini kwamba kimekamatwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, lakini sicho. Sawa? Sicho kwa mujibu wa Qur'ani. Sawa? Sicho kwa mujibu wa Qur'ani, sio maneno yangu. Qur'ani ndiyo iliyotwambia yamebadiliwa mengi ndani ya kitabu cha Allah cha Taurati na Injili, mpaka kimepoteza ubora wa kuwa kitabu cha Allah. Tunafahamiana hapo eh? Tayib. Kul, sema Muhammad, sema mfuasi wa Muhammad, innal fadhila, fadhila zote, hidaya zote, ikiwemo utume, kushushiwa vitabu, fadhila biyadillahi, fadhila ziko katika mamlaka ya Allah tabaraka wa taala. Biyadillahi, fadhila ziko katika mamlaka ya Allah tabaraka wa taala. Huwezi kuingia kati kama Mungu anataka ampe mtu uwaziri, eti wewe uingie kati ya ukose ng'o, utakufa na kijiba chako cha roho. Umefahamu eh? Kwa sababu gani? Fadhila biyadillahi, usiingie kati ukawa fitna, kwamba kwa nini apate huyu atawe. Innal fadhila biyadillahi, fadhila ziko katika mamlaka ya Allah. Yuutihi man yashau, fadhila zake Allah anampa anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila, alafu ni mjuzi nani ampe fadhila zake kwa maslahi gani. Shafahamu? Habahatishi eh? Tumjaribu huyu kwanza. Kwa Mungu hakuna kumjaribu huyu. Wasi'un, kwanza ni mkunjufu, alafu alimun, anajua fadhila zake aziweke mahala gani. Shafahamu? Utaroga sana rafiki yangu, si unautaka udiwani, tunautakukosa, kwa sababu Mungu kashakujua unania, ukiupata huo udiwani uwakomoe watu wa mtaa wako, basi Mungu akupingo. Taroga sana tu. Lianna alfadhila biyadillahi, fadhila ziko katika mamlaka ya Allah tabaraka wa taala. Ndivyo anavyotwambia hivyo subhanahu wa ta'ala, yuutihi man yashau, ay qul lahum ya Muhammad, amru nubuwa, suala la unabii na suala jingine lolote, laisa ilaikum, haliko katika mamlaka yenu, wa innama huwa biyadillah, hilo liko katika mamlaka ya Allah tabaraka wa taala, liko katika mamlaka ya Allah tabaraka wa taala, haliko katika mamlaka ya mwanadamu yoyote. Walfadlu walkhairu kulluhu biyadillah yuutihi man yashau wallahu wasi'un alim, ay kathirul atai wasi'ul in'ami, ya'lamu man huwa ahlu, ya'lamu man huwa ahlun lahu, yeye anamjua nani anastahiki nini. Shafahamu eh? Yawezekana mara nyingi tumesema kule kujenga nusu pensi nyumba ukapata vyumba viwili mpaka unakufa, chumba cha mwisho hujatia floor chini, ukaona he, Kupambana kote huku, pengine Mungu anajua lau ungelipewa taizi wewe na nyumba yako ingelikamilika, ukapata na fensi, ukawa unaingia na gari, jeuri yako ingekuwa kubwa. Kwa hivyo wewe ili ubakie na Uislamu, bora akuweke hapa alipokuweka. Umefahamu? Huu Uislamu wetu wengine Mwenyezi Mungu anauengaenga. Kukuacha katika hali ya uduni ndiyo kubakia katika Uislamu. Pengine ingelikuwa zinazoingia hata uzijui, pamoja na kwamba watu washaiba, ingelikuwa saa hizi uko Fumba. Umefahamu? Ungelikuwa uko Fumba saa hizi mwalimu, sio hapa tena. Na ukiulizwa ungesema majukumu siku hizi yamenizidi. Sawa? Ridhika alipokuweka Allah, wala usilalamike, bali Mwenyezi Mungu mwambie nipe kila lenye kheri hapa nilipo. Tunakwenda pamoja eh? Yakhtasu birahmatihi, Allah anamhusisha kumpa rehma zake man yashau, yule anayemtaka na kumuona huyu anafaa kwa rehma hii. Yakhtasu binubuwati man shaa, kama utume Mungu anamhusisha anayemtaka yeye. Ndio maana Mayahudi walisema kama ingelikuwa kuna lazima ya kupelekwa utume, basi angelikuwa Alwalid ibn Mughira, mtu tajiri maarufu, anajulikana Maka yote. Lakini Mwenyezi Mungu anamjua Alwalidi, hana vigezo. Wakasema kama si huyu Alwalid, angelikuwa basi Urwa ibn Mas'udi kule Taif, ni mtu mashuhuri sana, angelikuwa huyu. Lakini Mwenyezi Mungu amemuona Urwa hana sifa, aliona sifa aliyemuandaa ni Muhammad ibn Abdillah. Kutokea kwa Adam hajazaliwa, Nabii Muhammad kashaandaliwa. Sawa eh? Hakuandaliwa leo kuwa mtume wa mwanzo, bali Nabii Muhammad amejulikana kuwa mtume hata Adamu mwenyewe hajaumbwa. Umefahamu? Kwa hivyo aliandaliwa, na ndio alipozaliwa Maka kawakuta wazee wake wanaabudu masanamu. Hushangai wewe, yeye akawa anatoka anakwenda ghari Hira, anasema haya masanamu hapana, haiwezekani kuwa haya yaabudiwe. Kitu gani? Na yeye alikuwa ni ummi, hakusomeshwa, hajatoka nje ya Maka, labda aliwahi kuiona angalau dini ya Manaswara au dini ya Mayahudi, lakini aliandaliwa mpaka anakuja Jibril anamwambia, ili kazi hiyo uweze kuifanya lazima kwanza usome. Baada ya kusomeshwa anakuja tena Jibril anamwambia, sio wakati tena wa kujifunika baba, kum fa andhir, kazi imeanza. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahir, na moyo wako uweke safi sana. Warujiza fahajur wala tamnun tastakthir walirabbika. Hii kazi ngumu, anaambiwa Bwana Mtume. Hii kazi utapigwa mawe, hii kazi utavunjwa viungo vyako, lakini kwa ajili ya kazi ya Allah subiri, kuna neema zinakuja. Sawa eh? Sisi wana na makafiri hatuna hata ugomvi. Na we mwenyewe unaelekea huko kwenye ukafiri, eti utakosaje kuwa na uadui na kafiri? Waumini na makafiri hawawezi kuwa marafiki hivyo, wallahi hawawi marafiki. Na wakiwa makafiri na waumini marafiki, jua hapo liko tatizo. Ushafahamu? Ibrahim anawaambia jamaa zake, inna buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillah kafarna bikum wabada Bainana wa bainakumu aladawatu walbaghdhau abada. Kwa kuwa sisi ni waumini na wale ni makafiri, Mungu anatunukulia maneno ya baba wa mitume aliyotwambia kigezo chenu huyo, Kad kanat lakum fi Ibrahima, anasema hivyo Ibrahima, wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdhau, uadui na chuki baina yenu na nyinyi, baina ya sisi waumini na makafiri, Chuki haiondoki abadan. Inaondoka lini? Hata tuuminu billahi wahada, mpaka mtakapokuja katika tauhidi ya Allah, ndio uadui na sisi na nyie unaondoka. Alafu unasema sisi na wale hata hatuna matatizo bwana, tunakunywa pamoja juisi, Imani yako iangalie vizuri, sio nikwambie mie, kaa wewe mwenyewe uangalie uko uliko, imani yangu iko sawa? Alafu rudi tuende. Mtume aliwahi kukaa na makafiri wakawa wanakunywa juisi katika meza moja, si laqad kana lakum fi rasulillahi, si ndio alivyosema Allah? Nisikwambie mimi, kaa wewe mwenyewe peke yako chumbani alafu ujiulize. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu yakhtasu birahmatihi man yashau, Mungu humhusisha kwa rehma zake anayemtaka. Wallahu dhul fadhili alazim, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye fadhila kubwa. Kuna watu hujikomba komba kwa makafiri, wakajisogeza sogeza kwa makafiri kwa sababu ya kutaka wapate nafasi fulani katika dunia. Allah ndio anawakomesha watu wao, anawaambia annal fadhila biyadillah, fadhila ziko katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu. Usijikombe kwa mtu kwa sababu ya kujipendekeza eti upate nafasi fulani. Hapana, Mungu akitaka uwe utafika. Sawa. Man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jamia, anayetaka utukufu na heshima, anayetaka ukubwa wa nafasi yoyote ile, ukubwa uko katika mikono ya Allah subhana, wa nafasi zote. Falillahi lizzatu jamia ilaihi yas'adu lkalimu tayyibu, kwa Mungu yanakwenda maneno mazuri, wal amalu salihu, na amali njema, yarfauhu, hulinyanyua hilo neno zuri. Kwa hivyo wewe shikamana na maneno mazuri, yatakwenda kwa Allah. Fanya matendo mazuri, yatalipeleka neno lako kwa Allah. Kama unataka ukubwa, kama unataka nini, muelekee Allah, atakupa ikiwa una kheri na wewe. Ushafahamu eh? Usiuze dini yako baba kwa mapembe ya dunia eh? Mapembe ya madunia hapa si lolote, si chochote. Allah tabaraka wa taala si anatuambia katika surati Fatir, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'ada Allahi haqqun, ahadi za Mungu zote ni za kweli eh? Ahadi za Mungu zote ni za kweli eh? Fala taghurrannakumul hayatu dunya, isicheze na nyinyi dunia, dunia isicheze na wewe. Fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, sheitani asiwachezee. Hii dunia si lolote, si chochote. Tulikuwa na wenzetu wangapi humu tunafanya nao mtwala, karibu nusu yao hawamo tena, washatangulia akhera. Mungu awarehemu eh? Tulikuwa na wangapi wazee tulioanza nao humu, wote wameshatangulia akhera. Kwa hivyo dunia isikuchezee, uhai usikudanganye, cheo kisikudanganye, mali isikupumbaze, na sheitani ndiyo kabisa. Inna wa'ada Allahi haqqun, Mwenyezi Mungu anatuambia fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi Algharur. Tayib, wallahu wasi'un alim yakhtassu birahmatihi man yashau wallahu dhul fadli alazim. Mwenyezi Mungu ni mwenye ihsani kubwa, ni mwenye fadhila kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kuandika barua kupeleka kwa wafalme mbalimbali. Moja ya barua hizo alimpelekea Hirakla. Hiraklu ni maliku Rum, yad'u fihi ila alislam. Bwana Mtume anampelekea mfalme huyu kumlingania katika Uislamu, wakati huyu mfalme ni Mkristo, eh? Sisi shehe gani alifanya hivyo, eh? Si ndio alulamau warathatul anbiya, sio? Alifanya hivyo mwana wazuoni gani kuwalingania wasiokuwa Waislamu kwa kuwapelekea barua mbalimbali? Barua ya Mtume ilianza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Barua hii min Muhammadin rasulillah ila Hirakla adhimi Rum. Barua iende kwa Hiraklu mtawala wa Rum. Salamun, amani za Mwenyezi Mungu, ala manittabaa alhuda, hutolewa yule mwenye kufuata Uislamu. Sawa jamani, salamun, amani za Allah tabaraka wa taala, ala manittabaa alhuda. Anatolewa nani? Muislamu. Salamu hatolewi kafiri. Salamun ala manittabaa alhuda. Amma ba'du fa inni ad'uka bidiayati lislam, na kulingania ndugu yangu mfalme huyo, Muhammad ni raia wa kawaida, sio? Anapeleka barua kwa mfalme na kulingania bidiayati lislam. Aslim taslam, ukitaka amani, ukitaka salama, ingia katika Uislamu, utakuwa uko salama. Hivyo mtu yoyote katika dunia anayetaka salama aingie katika nini? Ndo maneno ya Mtume, na sisi zaidi ya maneno haya hatuna mengine ya kuyaamini. Sawa? Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatuna maneno mengine ya kuyaamini. Kama unataka salama, aslim taslam, ingia katika Uislamu, elekea katika maelekezo ya Allah, ndiyo utakuwa uko katika salama. Wa aslim, ingia katika Uislamu, yuutika Allahu ajraka marratain, Allah atakupa malipo yako mara mbili. Kwanza ulikuwa mfuasi wa Isa, Mungu atakulipa malipo, na ukiingia katika Uislamu atakulipa malipo mengine ya kuikubali dini ya Mtume Muhammad. Fa in tawallaita, ikiwa bwana mkubwa utapuuza maelekezo haya, fa inna alaika ithma al-arisiyina, uelewe dhambi za watu wa mashamba wote zitakuwa juu yako, kwa sababu siku zote hapa mjini hatukusudii kutukana, Hapa mjini watu huona mengi na wakafahamu mengi, si ndio bwana? Lakini kule vijijini lile linalotoka kwa mfalme ndio linakuwa hilo hilo, likiwa zuri ni hilo hilo, likiwa baya ni hilo hilo. Umefahamu? Sio kwa maana ya kutukana, ndio barua inavyosema, Na ndio maana mitume hakuna aliyetoka kijijini hivyo. Umefahamu? Hakuna mtume aliyotoka kijijini. Ndio ukweli ulivyo. Sasa tusemeje? Tunafahamiana? Wa aslim yu'tika Allahu ajraka marrataini fa in tawallaita Ikiwa utapuuza wewe kuingia katika Uislamu, maana yake na wafuasi wako pia watakuwa hawaingii katika Uislamu, kwa sababu wale watu wa kule wanawasikiliza watu wa mjini. Ushafahamu hapo? Si umeelewa? Na hata haya mambo ya dunia haya, ule ubishi ubishi unakuwepo hapa mjini, kwa sababu hapa watu wa mjini si wanajua, si unaelewa? Wanajua eti watu wa mjini, lakini watu wa shamba kule kimpelekea kofia. Tayib, fa in tawallaita fa inna alaika ithmal arisiyina, madhambi ya watu wa shamba wewe ndio utakayeyabeba, yani alfallahina walkhadimi, wakulima na wafanyakazi, dhambi zao utabeba wewe. Tumefahamiana eh? Allahu akbar. Haya maneno kama yanafahamika na watu, basi ni maneno makubwa sana hayo eh? Hayaishii kwetu eh? Yanaishia kwa watu. Subhanallah. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Aya hii aliambatanisha Bwana Mtume katika barua yake, na insha Allah kwa leo Mungu atupe taufiki tuliyoyasoma tuyafahamu, atuwezeshe tuyafanyie kazi, atujaalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunakuomba ya Rabbi utulinde, utuhifadhi na maadui zetu tunaowajua na tusiowajua, wa usiku na wa mchana, wanadamu na majini, wanawake na wanaume, wakubwa na wadogo, wenye nafasi na wasio nafasi. Ya Rabbi, wewe una uwezo wa kuwadhibiti, wadhibiti maadui zetu. Kila anaye mipanga mipango ya uadui dhidi ya wanawazuoni wa Kiislamu wanaofanya kazi kwa ajili yako ya Allah, maadui hao wapofue macho ya Allah, wavunje miguu ya Allah, wafanye viwete ya Allah, wafanye mabubu ya Allah, wasiweze kusema ya Allah, wasiweze kwenda ya Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.